Yes, mtazamaji wa PMTV, hii ni PM Sport Updates na moja kwa moja tunatupia jicho yale yanayoendelea mitaa ya Twiga na Jangwani. E bwana, unakumbuka balaa la mshambuliaji Joseph Guede? Sasa unaambiwa Gamondi yeye kiroho safi kwake. Unaambiwa Yanga wakiwa wanatarajiwa kushuka uwanjani kesho kuivaa klabu ya soka ya Dodoma Jiji katika mechi ya Ligi Kuu Bara, ikiwa ni saa chache tangu ilipotoka kusuluhu ugenini na Kagera Sugar mjini Bukoba. Kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi amekunwa na mwanzo mzuri wa Joseph Guede. Guede aliyesajiliwa katika dirisha dogo la usajili aliingia uwanjani dakika ya 57 kwenye mchezo wa juzi uliopigwa katika dimba la Kaitaba, na kocha Gamondi amesema jamaa ana kitu. Akizungumza, kocha Gamondi amesema licha ya kutostahili sare hiyo ugenini, lakini kwa vile matokeo yameishatokea basi hawana jinsi ili kujiandaa kwa mechi zijazo. Akielezea wenyeji wao juzi waliamua kucheza mtindo wa kupaki basi na kuwafanya nyota wa Yanga kushindwa kufanya mambo. Gamondi alisema kuwa anawapa pole mashabiki wa Yanga waliopo Kagera, kwani walienda kwa wingi mno kuiona timu, lakini hawakuona soka zuri kama walivyotarajia kutokana na aina ya uchezaji wa Kagera. Gamondi alieleza kuwa wao walifeli kutengeneza nafasi na kuzitumia, ila wanarudi wakiwa imara katika mchezo ujao dhidi ya Dodoma Jiji, ila wachezaji wanatakiwa kuonyesha kuwa wana njaa zaidi ya kutamani matokeo ya ushindi. Juu ya Guede aliyecheza mechi ya kwanza tangu asajiliwe na Yanga, kocha huyo alisema bado ni mapema mno, akitaka apewe muda zaidi, licha ya kukiri ameridhishwa na alivyocheza kwa dakika hizo chache alizopewa. Gamondi alieleza kuwa ni mchezaji mzuri anayetamani kucheza, hicho ndicho kitu kinachomfurahisha zaidi kwake, japo bado anahitaji muda wa kuzoea timu, ila ameonyesha kuwa na kitu kizuri hapa mwanzoni. Katika mchezo huo uliokuwa mkali, Guede aliingia uwanjani dakika ya 57 sambamba na Kennedy Musonda aliyerejea kutoka katika michuano ya AFCON mwaka 2023 iliyokuwa inafanyika kule nchini Ivory Coast, na alionekana mzuri kwenye mipira ya vichwa huku akiwa mwepesi wa kuachia mipira kwa wenzake na kujipanga kwa haraka. Nyota huyo na wenzake sasa wanarudi Azam Complex kesho ili kuikabili Dodoma Jiji. Usisahau kuendelea kubashiri kupitia www.pmbet.co.tz. Ukiingia hapo na uwezo wa kutandika jamvi lako na ukajishindia fedha kwa ule ubashiri sahihi ambao utakaouweka kupitia www.pmbet.co.tz. Bila kusahau una nafasi ya kuendelea kucheza kasino ya mtandaoni, yani live casino, ambayo nayo pia inakupa nafasi ya kushinda si fedha tu bali hata zawadi mbalimbali ikiwemo pikipiki, magari. Hivi sasa kuna promotion kubwa ya Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier.